Ndio Subhana anasema falaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiya, kwa nini wale waliokuwa wamebaki katika watu wa nyumati zilizotangulia, yanhauna anil fasadi fil ardhi, kwa nini wasikataze maovu? Kwa nini wasikataze yasiyofaa katika ardhi? Illa qalila, isipokuwa walifanya kazi hiyo wachache. Mimman anjaina minhum, katika wale ambao wao ilipokuja hilaki na maangamizi tuliwaokoa. Wattabaa alladhina dhalamu, lakini wale waliozidhulumu nafsi zao walifuata katika uhai wao wa dunia, wakaongozwa katika uhai wa dunia, ma utrifu fihi, na zile neema ambazo walikuwa wameneemeshwa katika dunia. Zile neema wao ndio ziliwapelekesha, badala ya neema zile kuwa sababu ya kumshukuru Mola wao, wao neema zile ndio zikawa sababu ya kumkufuru Mola wao. Kwa hivyo Allah anatuambia badala ya kuifuata haki, wao wakafuata ma utrifu fihi, zile neema ambazo walineemeshwa nazo kwazo, wakanu mujrimin, na kwa sababu hiyo wakawa waovu, kwa sababu mali, watoto, kama alivyotufahamisha Allah kwamba vitu hivi ni pambo tu la dunia, lisimtoe mtu katika njia ya sawasawa eti kwa sababu kwa sasa hivi nina mali. Asiondoke mtu katika njia ya sawasawa eti kwa sasa hivi kwanza ninashughulika na watoto wangu. Mali na watoto ni vitu vya duniani na kwa sehemu kubwa vitaishia hapa duniani. Allah anatuambia walbaqiyatu as-salihatu, kitu ambacho mtu ataondoka nacho na ambacho kitamsaidia wakati wa kuvuliwa roho zake, na ambacho kitamsaidia wakati wa masuala akiwa kaburini mwake, na ambacho kitamsaidia wakati akikutana na Mola wake. Albaqiyatu salihatu, si kingine. Kwa hivyo leo kwa taufiki ya Allah, aya ya 17 ndiyo darasa letu linaondokea hapo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, wama kana rabbuka, hakuwa Mola wako hata mara moja. Wama kana rabbuka, kana hii ya istimrari, sio zama hizo kwa aliyowaangamiza au zama hizi kwa atakaowachukulia hatua. Wama kana rabbuka, hakuwa Mola wako liyuhlika alqura, mwenye kuviangamiza vijiji. Anavitaja vijiji kwa kukusudiwa watu wanaoishi katika vijiji hivyo. Kwa hivyo Mola wako Subhana hakuwa na sifa ya kuwaangamiza watu katika miji mbalimbali bidhulmin, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu ameamua kutumia uwezo na nguvu alizonazo awadhulumu tu bila ya sababu yoyote. Wa ahaluha, ili hali watu wa miji hiyo muslihuna, wanafanya matendo mema. Hilo halijapatapo kutokea. Walioangamizwa wakati wa Nuhu ni kwa sababu walikwenda kinyume na amri za Allah. Walioangamizwa katika wakati wa Hudi ni kwa sababu walikwenda kinyume na amri za Allah. Walioangamizwa wakati wa Salehe ni kwa sababu walikataa miongozo ya Allah. Hal kadhalika wakati wa Shuaib, vile vile wakati wa Luti, hal kadhalika wakati wa Musa na mitume wengine ambao hatuwezi kuwataja wote kwa wakati mmoja. Lakini hao wote Mwenyezi Mungu aliowaangamiza Basi ifahamike Mwenyezi Mungu hakuwaangamiza kwa sababu ya kuwadhulumu, bali aliwaangamiza kwa sababu ilikuwa ndiyo haki yao wanayostahiki. Wama kana rabbuka, hakuwa Mola wako mpenzi, hakuwa Mola wako mtukufu, liyuhulika, hakuwa Mola wako kuwa mwenye kuangamiza alqura, miji mbalimbali, bidhulmin, kwa sababu ya dhulma, kwamba Mungu awaangamize watu bila ya kosa lolote, wa ahaluha, ili hali watu wa miji hiyo muslihuna, wanatekeleza taa, wanatekeleza ibada, wanayaepuka makatazo, alafu Mwenyezi Mungu watu hao awaangamize. Haijapatapo kutokea na haitapatapo kutokea. Watu walio salama ni watu wenye kutekeleza taa, hao ndio watu walio salama. Ai majarat adatullahi taala, haijapatapo kupita kawaida ya Allah, an yuhlika alqura dhulman, kuiangamiza miji kwa dhulma, wa ahluha muslihun, hali ya kuwa watu wake ni watu wema, fi a'malihim, katika matendo yao wanayoyafanya na maisha yao wanayoyaishi, wanaishi kwa utaratibu walioupanga Allah, alafu Mwenyezi Mungu awaangamize. Kwa nini hawaangamizi? Liannahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah munazzahun ani dhulmi, ni mwenye kutakaswa, au munazzihun, ni mwenye kutakasika, ani dhulmi, yuko mbali kabisa na dhulma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, kama nitakuwa sijasahau katika hadithi al-Qudsi, inna Allaha harrama dhulma, Mwenyezi Mungu ameiharamisha dhulma, wajaalakum bainakum muharrama, akaifanya dhulma baina yenu kuwa ni jambo lililoharamishwa. Fala tadhalamu, haiwezekani subhanahu wa ta'ala aiharamishe dhulma kwa viumbe wake alafu yeye mwenyewe asifikane na sifa ya dhulma. Haiwezekani. Huwezi kukataza jambo alafu wewe mwenyewe ufanye jambo hilo unalolikataza alafu upate mafanikio. Huwezi kupata mafanikio. Kama dhulma unaitangaza kuwa haifai, basi wewe mwenyewe uwe wa mwanzo kuikataa dhulma. Na hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah munazzahun, ni mwenye kutakaswa ani dhulmi, yeye yuko mbali kabisa na dhulma. Wa innama yuhlikuhum, hakika si vingine Mwenyezi Mungu anawaangamiza watu bikufurihim, kwa sababu ya kule kwenda kwao kinyume na amri za Allah, wa maaswihim, na maasi wanayoyafanya kwa mambo aliyowakataza Allah wasiyafanye. Haya ndiyo maelezo subhanahu wa ta'ala anayoyazungumza katika aya hii, kama kwamba katika aya hii anajibu maelezo labda ya makafiri ambao baada ya kuambiwa Allah aliwaangamiza watu wa Nuhu, watu wa Hudi, watu wa Saleh, kama kwamba walitoa lawama kwamba Mola wako anawaangamiza viumbe ambao yeye mwenyewe ndiyo aliyewaumba. Ndiyo Mwenyezi Mungu kama kwamba analeta jawabu, pamoja na kwamba amewaangamiza si kwa sababu ya kuwadhulumu, bali aliwafanyia wanalostahiki kufanyiwa. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun.
Sawasawa na mtu akiiba. Mtu akiiba kiwango ambacho sheria kinakizingatia kwamba kiwango hicho ikithibitika amekiiba mtu akatwe mkono. Kule kumkata mkono sio kumdhulumu, bali kumfanyia haki anayostahiki. Kinyume na kumkata mkono, mtakuwa mmemdhulumu hata kama mtamuhukumu hukumu yoyote. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama mtu aliyekuwa hajahukumiwa hukumu ya Allah, hukumu yake bado inamsubiri. Kwa hivyo kumhukumu leo duniani kuna nafuu, tena unamfanyia jambo la ihsani na wema kuliko kungojea akahukumiwe siku ya Kiyama ambayo hukumu yake ni moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu akizini ambaye yule muhsan akapigwa mawe, hapo maana yake ndiyo unamfanyia jambo zuri zaidi, apigwe mawe mpaka afe, lakini bora aadhibiwe hapa duniani kuliko siku ya Kiyama kwenda kutiwa motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anatangaza hana sifa ya dhulma, na aliowaangamiza hawatokani na kwamba Mungu aliwadhulumu, bali watu hao walikuwa wenyewe wamekufuru na wakenda kinyume na amri za Mola wao. Katika Suratul Anfali Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna sifa ya imani, imani ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, la takhunu Allaha, katika maisha yenu yote ya dunia Mwenyezi Mungu amekupeni dhamana zake, msije mkamfanyia khiana Mwenyezi Mungu. Amekukabidhini swala nyinyi, amekukabidhini hukumu nyinyi kutoka katika Qur'ani, amekukabidhini mambo mbalimbali. Sasa hizi hukumu alizowakabidhi, hizi ibada alizowakabidhi, Mwenyezi Mungu anakwambieni la takhunu Allaha, musimfanyie khiana Mwenyezi Mungu katika dhamana zake. Warasula, musimfanyie khiana mtume wa Mwenyezi Mungu. Bwana mtume amewakabidhi dhamana mbalimbali. Watakhunu amanatikum, ikafika mahala mtafanya khiana kuzifanyia nafsi zenu wenyewe katika amana zenu baina yenu. Wa antum taalamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba kuna dhamana au amana mlizopewa. Sasa hawa makafiri walioangamizwa, Mwenyezi Mungu aliwapa amana, mitume yao waliwapa amana, ikawa amana hizo hawakuzitekeleza, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Kwa hivyo hili tulielewe, tuna amana alizotukabidhi Mwenyezi Mungu, tusije tukazifanyia khiana amana hizo, itakuwa sababu ya kupata mitihani katika dunia. Mwenyezi Mungu anatuambia inna aradna al-amana amanati ala samawati wal ardi. Aya ikafika mpaka mwisho, fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu, mwanadamu akakubali kubeba amana hii ya Mwenyezi Mungu, innahu kana dhaluman jahula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tukitaka salama katika dunia tuishi kama alivyotutaka Mwenyezi Mungu kuishi. Walau shaa rabbuka, kama Mola wako angelitaka. Walau shaa rabbuka, kama Mola wako angelitaka, lajaala nnasa ummatan wahida, angeliwafanya watu wote kuwa na dini moja. Kama angelitaka kutumia uwezo wake iwe lazima mtu kimaumbile awe Muislamu, basi hakuna yoyote angelikuwa nje ya twaa.
Lakini Mungu hakutaka twaa ya lazima. Mungu ametaka twaa ya mtu kuridhika na kukubali juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia. Walau shaa rabbuka, lau angelitaka Mola wako, lajaala nnasa, angeliwafanya watu wote ummatan wahida, kuwa ni umma wenye kufuata dini moja. Ai lau shaa Allahu lajaala nnasa kullahum, angeliwafanya watu wote muuminina, angeliwafanya waumini muhtadina, walioongoka, ala millati lislami, wote wakiwa katika dini ya Kiislamu. Walakinahu, lakini yeye Allah lam yaf'al dhalika, hakufanya hilo lilhikmati, kwa hikma maalum. Hakutaka Uislamu wa lazima, ametaka Uislamu mtu aridhie na aione Uislamu kuwa ni dini ya haki. Baada ya kuonyeshwa dalili, aingie katika Uislamu kwa ridhaa yake. Tayib, walau shaa rabbuka lajaala nnasa ummatan wahida, angeliwafanya watu wote kuwa dini moja. Ai lau shaa Allahu lajaala nnasa kullahum mu'minina muhtadina ala millati lislam, walakinahu, lakini yeye Allah lam yaf'al, hakufanya dhalika hilo, lilhikmati, kwa hikma maalum. Wala yazaluna, na kwa sababu hiyo watu wanadamu hawataacha kuwa wanadamu, mukhtalifina, wenye kutofautiana, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu. Lakini hawataacha watu kutofautiana, kukhitalifiana, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale waliorehemewa na Mola wako. Ai wala yazaluna mukhtalifina ala adyani shatta, watu hawataacha kukhitalifiana katika dini tofauti tofauti, wa milali mutaaddida, na mila mbalimbali, ma baina yahudiyin, kune wengine watakuwa Mayahudi na hao Mayahudi watagawika makundi 71. Wanasraniyin, wengine watakuwa Manaswara na hao Manaswara watakuwa makundi 72. Wa majusiyin, na wengine majusi. Lakini na hata ummati Muhammadi watagawika makundi 73. Katika makundi yote hayo ni kundi moja tu katika kila makundi 71, ni kundi moja tu katika kila makundi 72, ni kundi moja tu katika makundi 73 litakalokuwa liko katika haki na ndilo litakalopata radhi za Allah na kuingia peponi. Wala yazalu mukhtalifina, wanadamu hawataacha kukhitalifiana, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale waliopata rehma za Mola wako. Watagawika katika dini tofauti tofauti na milali mutaaddida, ma baina yahudiyin wa nasraniyin wa majusiyin, illa nasan hadahumullah, isipokuwa kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa hidaya min fadlihi, kutokana na fadhila zake. Wa hum ahlul haqi, na hao ndio watu wa haki.
Walioshikamana na yale ambayo wamekuja nayo mitume yao bila ya kuyabadilisha, na yale ambayo wamewakuta nayo maswahaba wa mitume hao bila ya kuyabadilisha, wakashikamana na dini ya Mola wao, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyataja hayo makundi aliyoyataja. Alipoulizwa sasa, sisi itakuwaje? Nani atakayekuwa yuko katika haki? Akasema ni lile kundi ambalo mimi niko katika kundi hilo pamoja na maswahaba zangu.